Kijana mdogo alikuwa anasafisha viatu vya mtu mmoja, lakini kwa bahati mbaya rangi ya kupaka viatu ikaangukia kwenye mguu wa yule mtu. Mwanaume akakasirika sana na kuanza kumpigia kelele. "Je, wewe ni kipofu? Huwezi kuona ninachofanya?" Alipokuwa bado anamkemea kwa hasira, ghafla bosi wake akafika. Akamwambia, "Twende Fernando." Fernando akajibu haraka, "Ndiyo, ndiyo, bila shaka." Akafungua mlango wa gari na bosi wake akaingia ndani. Fernando alipokuwa karibu kuingia kwenye gari, kijana akasema kwa sauti ya heshima, "Bwana, tafadhali nipeni malipo yangu." Kwa hasira, Fernando akatoa pesa mfukoni na kuzitupa chini. Akasema, "Chukua hizi na uondoke hapa, usinisumbue." Kisha akaingia ndani ya gari. Kutoka ndani ya gari, bosi wake aliona kila kitu kilichotokea. Akamwonea huruma sana yule kijana. Kijana akainama na kuokota pesa zile kutoka chini. Akatoa pumzi ya huzuni na kusema polepole, "Sasa siwezi kuendelea kufanya hivi tena." Baada ya hapo, kijana alirudi kwa dada yake mdogo, akamkumbatia kwa nguvu na kumbusu kwa upendo. Kisha akampeleka kwa jirani yao, akamwomba, "Tafadhali, unaweza kumtunza dada yangu kwa muda?" Jirani akajibu, "Mimi pia nina kazi zangu." Lakini kijana akamsihi sana, "Tafadhali, kwa muda mfupi tu, nahitaji kwenda kutafuta chakula." Jirani akavuta pumzi, kisha akasema, "Sawa, lakini hadi mchana tu, rudi kabla ya hapo." Kijana akamshukuru, kisha akaondoka haraka. Kama umeipenda video hii na ungependa kuona video nyingi zaidi kama hizi, hakikisha una follow ukurasa wetu wa ThomStats. Usisahau kulike, share na kucomment ili watu wengine pia wapate kufurahia maudhui kama haya. Asante sana kwa kutazama na karibu tena kwenye ThomStats, mahali pa hadithi kali za filamu na simulizi zinazosisimua.